Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform. Karibuni sana watazamaji wetu, wasikilizaji wetu wa Women's Affairs Television. Tunafurahi kwa nyie kujumuika na sisi leo. Tunakuja kwa topic nyingine kwa wale ambao wanatuona nyuso zetu for the first time. Mimi naitwa Winnie, kuna dada Salome na dada Winnie, dada Winnie, dada Salome na dada Lilian. Basi leo topiki yetu inasema hivi, nitasoma: unatafuta thamani yako kwa nani? Unatafuta thamani yako kwa nani? Je, kwa Mungu, mume, mke, watoto, rafiki, mtandao, mafanikio, shangazi, mjomba na kadhalika.
Mm. Mhm. Ehe.
Basi jumuika nasi kwenye comment section, tuambie ukweli wako, wewe unatafuta thamani yako inatoka wapi?
Mm.
Karibuni sana.
Au wanafikiri watu wengine wana thamani zao zinatoka wapi?
Zinatokea wapi?
Tokea wapi? Yani ya kutokana na maisha yalivyo sasa hivi. Yeah.
Yeah. So tuchangieni mada jamani, wadada, thamani zetu zinatoka wapi?
Wow.
Oh, kiukweli thamani ya mwanadamu au thamani yangu inatoka wapi eh? Kwa wale ambao nadhani hapo mimi ndio msingi wangu utakuwepo hapo, kwa sababu hapo ndipo ninapopaaminia.
Mm.
Kwa wale wasomaji wa Biblia wa Kristo au kwa wale ambao hata hawasomi lakini wameshaikusikia hii statement, nitaparaphrase kama nikikosea, wamama mtaniweka sawa.
Mm.
Na mstari mmoja kwenye Biblia nadhani ni Luka 12:15 ambao unasema kwamba thamani ya mwanadamu haipo kwenye vitu alivyokuwa navyo, bali thamani hiyo, na paraphrase ya, iko kwenye nafsi yake.
Mm.
So uthamani wa mwanadamu uko kwenye nafsi yake, na hiyo nafsi ambayo tukiongelea soul, ya soul ndio wote tunajua soul ndio kila kitu kinachofanyika huko. So na ngoja niseme na mstari mwingine eh?
Luka ngapi? Luka ngapi?
Nadhani Luka 12:15 kama sikosei, uthamani wa mtu hauko kwenye vitu alivyokuwa navyo. Na kuna mwingine ambao unasema je, itamfaidisha mtu nini ya akipata ulimwengu wote na akapoteza nafsi yake? So inaonyesha nafsi ya mtu ina uthamani kuliko hata ulimwengu huu.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo tunapotakiwa tutafute uthamani wetu, ambako ni ukiwa ukijitambua nafsi yako, ukaiweka nafsi yako sawa, that means uko karibu na Mungu wako. Kama nitakuwa sikosei hapo au kama nitakuwa nakosea mtaniweka sawa. Kwa hiyo in a simple way I would say kwamba uthamani wangu mimi uko kwa Mungu, lakini kupitia nafsi yangu, kwamba nafsi yangu is more valuable than anything.
Mm.
Yaani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikanipa mimi uthamani katika huu ulimwengu, bali thamani ya nafsi yangu iliyoko connected na Mungu wangu. Kwa hiyo Mungu ndo anaonipa mimi thamani kupitia nafsi, kwa sababu vingine vyote vilivyoko ulimwenguni vimeumbwa na Mungu na havina, Na labda wakati naongea ndio inanijia hii kwamba unajua Mungu the way alivyoumba ulimwengu, aliumba vitu vingi, aliumba vitu vyote, ni kama alikuwa ana prepare for human being. So yani aliumba vitu vyote, sisi ndio wa mwisho, yani kwamba it's like okay, hey, huu ndo nimewatengenezea nyinyi, sasa ndio mrule nyinyi, ndio muishi hapa, kwa sababu tuna thamani, tuna uungu ndani yetu. And so for me I think tunatakiwa tutafute uthamani wetu, sio kwenye kitu ambacho kinaonekanika au ambacho kinaweza kikaja kikapita, kwa sababu Mungu hapiti. Mungu yupo, alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Na kwa hiyo tukiwa tuko connected naye, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kikatupa sisi uthamani wa kutulia, sijui nitumie neno gani, kwa sababu mara nyingine tunaweza tukawa tunapata happiness kwa au watu wengine ambao tumewataja, kutupa tu ile faraja na raha ya moyo kwa wakati mfupi, lakini uthamani wa kweli ukiujua, hata hivi vyote ambavyo vinakuja, labda marafiki, mume, watoto, hao wote ambao wanatupa furaha na kujisikia kuzuri, tukiwa sisi tuko connected na Mungu wetu, tutaweza kuwa na relationship nzuri na hawa na hivi vitu vingine ambavyo vipo duniani, yani ambavyo yani ni part of our life. That's where I'm thinking kwamba uthamani wangu unatoka. Asante.
Ukiongelea soul, nafsi, unajua nafsi maana yake, saa ingine mtu anauliza maswali, nafsi ni nini? Soul ni your emotions, your choices and your mind.
Yes. Mind. Yeah.
So tukizungumzia soul, yani kumsaidia tu mtu mwingine, hivyo vitu vitatu ndo vinakuonyesha kwamba uko kwenye state gani kwenye nafsi, jinsi unavyokuwa na emotions zako zinavyoenda, ile da hii inakwambia ha, kumbe my state of my soul is not in the good position, how you choose the things, na mind yako inavyokuwa transformed kama inavyosema Biblia kwenye kitabu gani tena cha kuwa transformed ni Romans 12, eh?
Yeah.
Yeah.
I think so, yes.
Yeah, so yeah, I think you are right. God bless you. Thamani wako. To live is Christ. To live is Christ. Unaona, kuishi ni Kristo, alisema Paulo. Yeah. Kwa kusema kuishi Kristo maana yake yani uthamani wako uko katika kuelewa maelekezo yani unayopewa in life. Mimi nimegundua kwenye maisha yanakuwa magumu sana pale ambapo unaishi according to the how the world is, lakini mtu ukipata nafasi ya kukaa karibu na Mungu vizuri, trust me, uthamani wako yani hata kama ikitokea, nilikuwa naongea na mtu mmoja, tumeongea mambo ya kuinvest, si ndio, kwenye hela, sijui afya, sijui nini, yani we can do all of that, lakini kama you are alone, yani God is not in that direction ambayo unaelekea, he is not with you.
In the agenda.
Wanasema nini? Ni utupu tu, yani inakuwa ni hasara. Sababu mfano nimesave mahela, nimefanya nini? Tuangalie mfano matajiri tunaowafahamu labda Afrika au hapa au mtu kama hapo, where is he? Where is he now? Tena kuna siku watu walikuwa wanaongea, mke alivyomwacha ile ni boti ile sijui nini, alikuwa anatoka out na mume mpya, wana enjoy life ya nguvu ya mtu mwingine aliyepiga kazi. Kwa hiyo to me uthamani, yani to be honest, sio vitu, sio watu, yani hao wote wana sehemu yao katika maisha yangu, wanani influence vitu, lakini I won't depend on them, lakini the influence wanayo, kwa sababu pia na wao they are God's image. Yeah, they are also God's image. They have that creation, they have that light in them. They have that something ambacho mimi I have to benefit from them. Yeah, lakini sio kwamba uthamani wangu somehow kuna vitu kutokana na watu, marafiki vitanisaidia kunishape, lakini I don't, I hear, but how?
kwa maelekezo ya Mungu, na ndio maana utaambiwa huyu huyu hatari, huyu ni message tu. Kuna siku nakumbuka yeye alikuwa anaongelea kwamba mtu mwingine ataishia tu mlangoni, mwingine chumbani, mwingine sijui atufanya topic hiyo zamani sana, nakumbuka.
Mm.
Yeah, kwa hiyo thamani wetu uko katika Kristo, yani muongozo wa Mungu katika kila kitu. Let's say siku moja pap, serikali inafanya vitu fulani, ila uzosevu huna na uliweka trust kwenye hizo hela, utachanganyikiwa, yani utakuishne like kama you are trusting in the Lord na Mungu alikuwa anakuelekeza, ikitokea he will give another power, atakupa njia nyingine, utaishi, sababu you don't depend katika ile investment ulioweka.
Mm. Mm.
You don't depend katika savings, you don't depend sababu nimefanya, I have very good friend. Kuna siku wanakugeuka,
Mm.
wanakuwa majuda, unafanyaje? Yani unajua saa ingine naangalia news, he, unashangaa huyu alikuwa best wa huyu, best wa huyu, alafu yani unajua unashangaa, binadamu
Binadamu, binadamu.
yani binadamu do not ever, yani hey, na ndio maana usema Wini mwanzoni, tunafikaje huku jamani? Nafsi yani lili umeongea kitu kikubwa, nafsi mtu emotion zake zikivurugika, he, anakuanika mbona fresh, anakuwa kwenye ile moment ambayo amevurugika. Na mimi ndio maana at times I don't blame friends, yani nimeacha hiyo, yani ilikuwa zamani yani walikuwa emotions zao zilikuwa zimevurugika, wakajiachia. What can you do? Umeona, their choice, they took very wrong choice at that particular time.
Mm.
Ndio maana kila mtu, Mungu atusaidie tukae katika ile position ambayo Mungu anakudirect, and then you choose better, you decide better, and by doing that ni rahisi kuto depend on things.
Mm.
I'm telling you. Yani au mzazi kama mama ameondoka amefariki, kama sisi ambao tumepoteza baba na mama, I mean wengine baba na mama, wengine mama peke yake, kama ulikuwa trust yako ni hapo tu, unaona there is no more life.
Yeah.
Au mume sasa, alafu anatokea na kupiga tukio, au mke na kupiga tukio, what will you do? Kwa hiyo Mungu atusaidie ya uweke trust yetu. Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, yeah, Psalms 125 verse 1.
Mm.
They cannot be shaken, not to be removed.
Mm.
That is a powerful statement. Means kushekiwa kutatokea, kutakiwa kuwa removed kutatokea, but because you are trusted in the Lord, akiwa mume ndo ameshake, akiwa rafiki ndo ameremove, yani whatever happens, you not be removed kwa sababu we put your trust in the Lord through friend, through whatever.
Mm.
Yeah, I think.
Mm. Yeah, I just want to share huu kidogo wakati Da Salome unaongea ikawa inanisukumiza niseme hichi. Kwa wale nyinyi hapa mnajua, lakini kwa wale ambao wamama hamjawahi kusikia historia yangu, nakumbuka wakati napita katika nyumba ya na nilikuwa napata sana hizi challenge ambazo unakuwa msichana wa kazi alafu mwanaume bosi wako anakutaka kimapenzi, au mwingine anakuja kabisa na plan anakuelezea kwamba Lilian, ukilala na mimi nitakupa 1 2 3. Na kiukweli kipindi hicho wakati mfanyakazi wa ndani nilikuwa masikini, yaani kiukweli ukiniangalia sina kitu. Na kweli yani ukiona kwa ule uhalisia wa jinsi ambavyo nilivyokuwepo, ingekuwa ni rahisi sana kusema ni kweli, ngoja nilale na huyu baba nipe hivi, au kwani kuna shida nini, sinaweza tu nikalala naye nikalala, lakini for some reason kulikuwa na kitu ambacho kwa kinaniambia wewe una thamani kuliko hivi ambavyo unaona.
Yeah.
Yaani pesa, magari, sawa wewe sasa hivi huna, lakini una thamani kuliko hivi ambavyo vipo.
Kuliko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo imeenda imeenda mpaka baadaye wakati naendelea kukua, ikawa inanifanya najiona kwamba mimi kweli ni wa thamani. Mpaka nakumbuka kuna nyumba moja nilikaa, baba bosi wangu aliniambia, mbona wewe maskini jeuri?
Hizo tumeambiwa wengi.
Maskini jeuri. Yani kiukweli nikiangalia nilikuwa mjeuri to a point where you know, when you know who you are, unakuwa sio mjeuri, lakini unakuwa una ujasiri wa ajabu kwamba sio pesa inaweza ikaninunua mimi, sio mali zako zinaweza zikanifanya mimi.
Yes. Mm. Yeah. No.
Alafu pia nilikuwa na ile naona kwamba kama nikimfanyia mwanamke mwenzangu hivi, wakati mimi mwenyewe nataka maisha yangu siku moja yaje kuwa mazuri, yani kwa napata ile kwamba utaharibu huku kwa kile unachokitarajia hautokipata.
Mazuri.
Na Mungu amekuja kuwa mwaminifu, kanisaidia, nimepita huko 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 huko, lakini bado ule uthamani wangu, utu wangu, hakuna mtu ambaye aliweza kuuchukua eti kwa sababu ana pesa au ana nguvu.
Ni kweli.
Hata wale waliokuja waliokuwa wanajaribu hata kutaka kunibaka, bado Mungu alipigana nao, kwa sababu ukishajitambua wewe ni nani, hakuna chochote kinachokutikisa, kwa sababu unajua nguvu yako na uthamani wako.
Yeah.
Na kipindi hicho mimi kipindi hicho wakati naanza ku practice that, hata Yesu nilikuwa bado sijamjua sana, lakini nadhani kwa kile kidogo ambacho unakijua ambacho Mungu anakiweka kwenye moyo wako kwamba hii ni sawa na hii sio sawa, hicho hicho kidogo ndio Mungu anakitumia kwa kukuepusha wewe na mambo fulani. Kwa kiukweli uthamani wetu, hakuna pesa inayoweza kununua uthamani wa mwanadamu.
Mm. No.
Na ndio maana mtu yoyote ambaye anatoa uhai wa mwanadamu anajichukulia nafasi ya uungu ndani yake, kwa sababu ni kitu ambacho yani Mungu amempa mwanadamu and then mtu mwingine anaenda anakichukua.
Yeah.
So unachukua position ya Mungu
Mm.
yeah.
Wow.
Unajua kinachonijia kwenye akili sasa hivi ni Luka 2:52, nimeparaphrase tu, anasema kwamba Yesu alikuwa katika hekima, kimo na maarifa.
Mm.
Kwa hiyo in other words, mimi ikaonyesha kwamba focus yetu inatakiwa iwe kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Dhamira zetu ziwe zinamlenga Mungu. Unaona, tunabidi tuwapendeze pia na binadamu. Yaani kwamba unafanya kitu kwa ajili ya Mungu at the same, na pia unafanya kitu kwa ajili pia ya yule jirani yako. Yaani hauwi selfish. Unaona eh? That is how mimi katika hii yani ndio mchango wangu kidogo tu nilikuwa nataka niseme hapa kwamba tuangalie, kwa sababu Yesu alisema kwamba Yesu alikuwa katika hekima, kimo na maarifa, akimpendeza Mungu baba yake na wanadamu. Kwa hiyo hakuacha wanadamu nyuma, alifanya for both God and for the people ambao walikuwa wamemsurround.
God's image. Yeah, that's Genesis 1:26. Manake means our functioning, our reasoning, our nini, utawala wetu. We reign, yani we reign wherever we are. So once you praise God, I think ni Mathayo 25, I think. Anasema nilikuwa mgonjwa hamkuniona. Yani kama ukiwa na encounter na Mungu, there is no way you won't save his people. There is no way. You are God's image. And you can see God was very smart. I was teaching one day in the church, ile alikuwepo. Yani you could see Mungu anavyo predestine things mapema kabla ya, afu anaanza ku bring ile history toward that plan aliyokuwa nayo. So once you have a really an encounter na Mungu, there is no way utajali watu. Yani Mungu pia anaruhusu saa ingine tunafanya hizo wanaita mistake kwa sisi, sababu tungekuwa there is no a single mistake, yani kila kitu yes, yes, yes. Some of us tunge become gods, watu wangetu worship sisi, watu wangetuabudu sisi. Kwa hiyo naamini Mungu lazima somehow saa ingine
Mbona tu vinatokea sister, mbona viko kwenye makanisa kibao saa hizi, watu wengi sana hawamtumaini Mungu, wana they are focus on people, on pastors.
hiyo lazima magugu na ngano hiyo you can't avoid, na itaendelea kuongezeka. Yaani tunavyoendelea kwenda, upendo wa wengi utapoa. That's the Bible, that we cannot avoid it. Yani there is no you can avoid that, lakini what you can avoid is you not to kuingia kwenye hiyo Kuingia kwenye hiyo basket ya namna hiyo. Umeona, kwa upendo wa wengi utapoa, vitu yani vitu vitatokea. Wewe inabidi tu ujifunze how to live life kwenye magugu na ngano. They are there. Yani there is no way. Na Mungu lazima, kuna kipindi fulani, kuna ndoa ya mtumishi mmoja mkubwa, sitataja jina, ilivyotokea imevurugika, the whole world wakajua. Mimi nikasema moyoni, that's God, kwa sababu wa baadhi ya watu washafika mahali wanamwabudu yule mtu sasa. Yani it's not about now God.
Yeah.
It's not about God anymore. Yani tunaita nini? Wamelegalize. Yani now people they do things according to yule mtu. Lakini na Mungu hawezi kukubali watu wasimwabudu yeye. Yule mwanamke alipouliza, unajua pili walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaangalia labda kaskazini ndio jua limetokea au mji fulani. Kwa hiyo tukiangalia kule tukiomba ndio Mungu anatusikia. Ile John 4 I think. Ndio Mungu akasema imefika wakati sasa waabuduo halisi, sio jua linapoangalia au mwezi unapotokea, but our hearts kule ndani kwetu. Umeona, kule ndipo kunaleta ile uhalisia. Wewe uthamani wako uko wapi? Kwenye structure ya this world, kwenye structure ambayo unajua ilivyokaa hii itani benefit mimi au is according the word of the Lord. Na hiyo, to be honest, I'm being very honest, it has destroyed a church big time. The church has their own structure, not doctrine ya neno kwa sehemu, yes, sehemu kubwa sana.
Not God.
Na ukishaingia sasa, sisi kama tukivyookoka tulivyoingia, ndio umekuta hivyo. Kwa hiyo usipokuwa makini ukajifunza Roho Mtakatifu akusemesha, umebaki hapo, umebaki hapo. Umeona? Lakini Mungu atusaidie. Mimi nampenda Mungu kwa sababu hiyo, yani lazima aruhusu ka weakness fulani, yani lazima awe na kamwiba fulani ili abaki kuwa Mungu, yani ambaye ana live forever is only God katika ile ku control everything, everything. Yeah, I think I'll put it that way.
Nakumbuka mimi kuna kipindi nilikuwa najihesabia haki, yani unachokisema Da Salome, yani nilikuwa ni mtakatifu ambaye na tiki boksi, yani umeshawahi kuona mtu, umeshawahi kumwona mtu anamwambia Mungu, kwa nini unaruhusu wakati mimi nimefanya moja mbili, mbona mimi mtakatifu?
Sio makosa yako.
Yani unajua unajihesabia haki. Mimi nasemaga kuna hichi kitu kilitokea kilini humble to the point nilikuwa, unajua ile unaweza kuwa unaenda kwenye maombi, yani unajiona mtakatifu, sijui kama mnanielewa. Yani unamuita Mungu kwa madaa Mungu, yani
Kwa baadaye.
unamuita ile
Hiyo ni shida kubwa sana bado sana kubwa.
yes. Kwa sasa unakuwa unamuita tu, yani kwamba unajiona kama mko sawa kwa sababu wewe mtakatifu, until aliruhusu something is when yani kajiona kumbe mimi ni mwanadamu eh? Kumbe mimi nikawa naenda kwa machozi all the time, mimi ni mtenda dhambi. So as you said, Da Salome, kuna saa Mungu anaweza akaruhusu kitu ili moja aweze kukuhumble na hichi mimi kuwaga kipindi hicho najua kwamba mi labda kwa kutiki box kwamba kuwa mtu mwema, kusoma Biblia, kuto kuzini, sijui ni yani hivi vitu vyote vinampendeza Mungu.
Lazima.
Okay. Yani ni vitu ambavyo ni kwa ajili yangu. Mimi kutokuzini kunanifanya mimi kuwa msafi. Mimi kuomba neno ni Mungu by reading the word Mungu aongee na mimi, sio kwamba nampendezesha yeye.
Yeah.
Yeye hahitaji hata mimi nikaanze. Yani vyote ambavyo amesema vifanyeni sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, kwa sababu yeye kashamaliza, yuko ana reign.
It's for your own benefit.
So, yani Mungu kuna saa anaruhusu vitu au kuna vitu vingine vinakuja kwenye maisha yetu ili moja tuweze kujifunza, lakini pia vingine aweze kutuandaa na vingine yani Mungu anajua, ndio ile anasema anatangaza mwanzo kutoka mwisho eh? Mwanzo kutoka mwisho. Kwa hiyo wewe unapokuja duniani tayari kasha, yani wewe unakuja hapa ndo na, yani ndo una, ni kama unamalizia kwa sababu tayari kashafanya na umefika mwisho, so anakuangalia tu your journey that you are going.
Yeah. Aya, Mungu mtaalamu. Yani Yeah, Mungu mtaalam, tutajifanya papapa, lakini atakupiga kitu, you humble you.
Ni mtaalamu.
Yeah. Yani I love God for that, sababu bila hivyo watumishi wengi yani wangekuwa nakandamiza watu vibaya mno sana.
Amen.
Na hii kitu mimi Mungu ameniwekea moyoni mwangu na nitakuwa nakiongea kwa sababu naona watu wengine wengi wanakuwa chini ya viongozi ambao somehow wanawakandamiza kwa hiyo kwa staili hiyo, umefanya hiki, yani mtu anapumui sasa, akienda anaanza kuwaza hivi, hapa itakuwaje?
Hapumui.
Yani you have to be where there is Holy Spirit there is freedom.
Oh yeah.
That the Bible says there is freedom. Hakuna hiyo oh my God, oh my, yani we huyo Yesu sasa da kaja kufanya nini jamani? So Mungu asaidie kanisa, to be honest, yani on that area tulivyo, lakini nafikiri pia they had to do that kutusaidia watu wasibaba wasifanye dhambi. Alikuwa na lengo jema, ni sasa ndo imeendelea imefika mahali imekuwa ngumu.
Ni kweli. Imekuwa mapokeo, mapokeo.
Yeah. Imekuwa hapo, yes, that's the word. That is the word. And not nani sound doctrine, not at all. Yeah. Hiyo ni somo kubwa sana, yani I think yeah, uthamani wetu kwa kweli ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Sana sana sana.
Nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu katika utatoka wapi? Yeah, so I have to acknowledge God in everything. I have to commit my plans. You see, kwa hiyo kwenye plan kuna marafiki hapo, kwenye plani, kwenye kufanya vitu kuna mume, kuna mke, kuna wote tu, yani sio kwamba hawana thamani. They have part in our lives, lakini we do not depend on them. Even your brain, you cannot depend on your brain. Your smartness, utaibika.
Na
I'm telling you. Yeah.
Kabisa kabisa.
Thamani yetu ni kwa Mungu jamani. At the end of the day, thamani yetu ni kwa Mungu. Natumaini kwamba video hii itawabariki, topic hii itawabariki. Tunaomba na nyinyi mweze mkachangia kwenye comment section. Hakuna kitu kidogo, unaona. So experience ambayo umepitia, mifano ambayo umeona kwa ndugu jamaa na marafiki, au sehemu ambayo umesoma, unaona umesoma mahali, share na sisi pia kwenye comment section. Na pia tusaidieni kwa ajili ya kusambaza video hii, kulike, kushare, comment. Until our next video, God bless you. Bye.
Bye.